Siku nikiwa naoa nitasema kwamba mbele ya Habibat ya Alazizi nitasema kwamba niliwaamrisha wahandisi wa Firauni wanakshi jina lako kwenye kila piramidi, maana watakaokuja kwenye siku ya harusi utawakonga za ufuadi. Mi nitacheka na kuterema, maana nitaitimiza ahadi, kwa sababu siku ya harusi wewe ngozi yako itatamalaki vito vya dhahabu, hina za Uturuki, abaya za Dubai na Ugiriki zitaipamba ngozi yako mahabubu.
Mashaallah.
Mie mshairi nitalinakshi jina lako kwenye wino wa dhahabu katika maktaba za Kiarabu, maana hata wanafalsafa watamithilisha huba letu na tarihi na hadithi ya pendo letu kwenye vyao vitabu. Unajua, kwa sababu mimi sikuwa na elimu yoyote, japo nikajitahidi niwe bayani, nikazunguka kote ulimwenguni ughaibuni, nikajifunza ushairi na kunena, nikusifu wewe ayani ayuni, maana tangu tu nilivyokuona huenda ningalikuwa muhuni.
Mashaallah. Naam.
Wakikuuliza we ni nani kwangu, waambie you are my number one, mja pekee uliyeshushiwa hurulaini duniani. Waambie we ni mlinzi wa huu moyo uliowahi kujeruhiwa, we ni mpishi usiye mchoyo nami chakula kilicho tayari kuliwa. Waambie mi ni nyuki nilindaye buyu la asali, mwanafunzi mtiifu mtawala wako nimejuzu, tuifanye mahafali. Na wakizidi kukuchimba zaidi, ujue kuwa una date na nani, waambie una date na mtoto mbichi mbichi au unatoka na mtoto mbichi mbichi. Maana sio unajua kupika tu, bali natendea haki mapishi.
Naomba nimjibu, kumradhi.
Mjibu, unataka umjibu?
Ndio.
Jibu nini? Uhali gani popote ulipo mtazamaji wa Dost Media. Mada ya leo tunaenda kuangalia kuhusiana na ushairi wa Kiswahili. Na tunapozungumza ushairi wa Kiswahili, kwa wale ambao ni wapenzi wa lugha hii ya karama ya Kiswahili, lugha mufti kabisa ya Kiswahili, wanaweza kuwakumbuka washairi nguli kabisa akiwemo Shaban Robert, Amri Kamunzu, lakini pia bila kumsahau mshairi maarufu wa kizazi cha sasa Mrisho Mpoto. Lakini wengine watakwambia kuhusiana na Mathias Manyampala, lakini kwa leo siwazungumzii washairi hao. Leo nipo na moja kati ya washairi ambao wao wanachipukia na ni moja kati ya watu wanaosema au unaweza ukawaita washairi wa kizazi cha sasa. Kwa lugha ya Kiswahili, ushairi umekuwa ni sehemu ya fasihi yake. Ushairi ulitumika katika kuhakikisha kwamba unawaunganisha Watanzania kabla ya uhuru kwa ajili ya kudai uhuru wao. Lakini sasa hivi ushairi imekuwa sehemu ya burudani, sehemu ya ajira, na mbali zaidi ushairi umetumika kama sehemu ya kuwa hata ya kujiliwaza nafsi. Mimi naitwa Nyamgumo Mahmud, niko na nani leo hii?
Mi naitwa Muslim Salum, aliyesalimika na salama. Ndio, na salama.
Amesalimika? Haya bwana, mbona umeanza mapema sana?
Kwa majina naitwa Leila, ila jina langu la ushairi ni Bi Leila au Queen Leilat.
Bileila. Bilailat.
Yeah.
Na ukiitwa B kwa watu wa pwani wanaelewa maana ya B. B ni jina la hadhi sana, kwa hiyo bila shaka tutatarajia hadhi iliyokuwepo.
Ndio.
Ndio.
Tukianza kwa ujumla wenu, nikianza na aliyekuwa katika mkono wangu wa kuume hapa Leilat, ushairi ulivutiwa nini na ushairi? Kitu gani kilikuvutia katika ushairi?
Katika ushairi kitu ambacho kilinivutia cha kwanza, ambavyo mtu yani akiwa anasoma labda, ambavyo ina represent katika jamii, yani the way anavyoongea yale maneno yanakuvutia, yanakufanya ukae chini usikilize kwa makini, anachokiongea unaweza ukakielewa na ukakifanyia kazi pia. Na kama sio kukifanyia kazi basi kina uwezo kukupa faraja ya moyo, kitu ambacho kinaweza kumtia mtu moyo. Kuna muda mtu unakuwa na huzuni na matatizo pia, lakini unaposikia kitu mtu fulani ameongea. Sasa hivi asilimia kubwa mashairi ndo yako sehemu nyingi, yanatumika sehemu nyingi. Mtu anakuambia mimi na stress, lakini kuna baadhi ya vitu nikivifanya najisikia niko sawa. Moja hivyo vitu ni ushairi. Kuna mtu nikimsikia labda navutiwa kumsikia anaongea au anafanya kitu fulani au anasema maneno fulani, inakuwepo inapendeza.
Kwake ushairi ni sehemu ya faraja, neno nililolitoa kwake. Muslim, ushairi kitu gani kilikuvutia ukaona kwamba naweza nikaghani na nikatunga ushairi?
Nadhani kiukweli kabisa ushairi na kimenivutia, kitu ambacho kimenivutia kwenye ushairi ni Namna ya kuelezea ushairi unabeba vitu kwa undani zaidi kuliko fasihi zingine, kwa sababu unabeba hisia zaidi, unaelezea hisia kiundani za watu, za kwako, katika njia ambayo unaweza kumfikia mtu na ikamgusa moja kwa moja, kwa sababu ushairi ni moja ya vitu ambavyo ni sanaa kongwe sana ambazo zinabeba hazina ya lugha mbalimbali ikiwemo Kiswahili, kwa sababu kwenye ushairi tunaona vitu vingi vinaweza vikaelezewa kwa ufupi zaidi kuliko sanaa zingine. Mfano, unaweza ukaangalia ukasoma riwaya, lakini riwaya ni ndefu sana, huwezi inaweza kuwa ni ndefu lakini inabeba ujumbe mdogo sana, lakini ushairi unaweza ukawa ni beti moja lakini unabeba vitu vingi sana, unaelezea hisia nyingi za kutosha.
Kuna mtu alikuwa akisema ushairi ni turathi ya lugha.
Naam.
Sawa.
Yes.
Tunafahamu kwamba katika kizazi cha sasa ushairi hauwezi ukasema kwamba ni moja ya kitu ambacho kinatazamwa katika jicho lile ambalo zamani walikuwa wakitazama. Unajua zamani watu walikuwa wanakusanyika wanaenda kutazama tamasha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, tamasha la ushairi. Nyinyi ni washairi mnaochipukia na mmesema kila mmoja ameeleza kwamba ni ushairi kwake unabeba maana gani. Tuzungumzie sasa nyinyi kama washairi mnaokuwa kwa hivi sasa, mnaiona wapi hadhi ya ushairi?
Kwa upande wangu mimi hadhi ya ushairi kwa sasa hivi ni kitu ambacho hakitazamwi sana. Yaani watu wanaotazama ushairi wa sasa hivi ni tofauti na wale wa zamani. Wa sasa hivi ni wale watu ambao wanafuatilia chini chini, hawezi kuambia kuwa anafuatilia ushairi. Lakini unakuta ni ndo fans number one ambaye anafuatilia, atasubiri labda uposti au aone, asikie sauti labda kwa mtu katika pitapita mtandaoni. Inakupo ni kitu ambacho kinamvutia, lakini kusema mbele za watu kwa mimi nafuatilia kitu fulani, kwa sababu ni kitu ambacho hakiko open sana kama mziki jinsi ambavyo uko open sana. Mziki sasa hivi hata ukitolewa tu utasikia umemsikia msanii fulani ametoa mziki, tofauti na ushairi. Ushairi na yani mtu anayesikiza ushairi mwenyewe anakuambia nataka kusikiliza nikiwa nimekaa nimetulia, kwa sababu napokea ujumbe mwingi, napokea vitu vingi, hata kama kuna baadhi ya vitu nimeshindwa kuvisolve, lakini kupitia maneno ya mtu fulani au ushairi wa mtu fulani na uwezo kutatua jambo fulani na fulani, kwa sababu kuna neno la hekima na busara ambalo limetumika ndani ya kile ambacho mtu huyu ameandika.
Nadhani kwa upande wangu hadhi ya ushairi kama ulivyouliza, ipo katika kina ambacho yani imemezwa na fasihi nyingi sana, ikiwemo tunadhani tunaona pia mfano kwenye sanaa za uimbaji na nini vitu kama hivyo, ushairi umebebwa kule, sasa inakuwa inabeba watu wengi wanakuwa wanaenda kule, ushairi unakuwa kama umesahaulika, yani ni kama mtoto anaondoka na msahau mama ya, nadhani vitu kama hivyo. Sasa kwa hadhi pia ya sasa hivi nadhani unazidi kukua, kwa sababu tunaona washairi wengi sasa wanakuja na ambao wapo wamefanya jitihada kubwa kama mnavyosema Mrisho Mpoto pia na wengine kama kina Fumau mshairi, lakini pia hata Mr Romantic. Sasa katika kizazi hichi cha sasa hadhi ya ushairi inaweza kubadilika kwa namna moja tu, kwa sababu sasa hivi watu wengi hawapendi hivi, yani hawafuatilii sana majukwaa yapo mfano ya vichekesho, lakini digital platforms nadhani ndio njia pekee ya kukuza hadhi ya ushairi kwa sasa, kwa sababu watu wengi sana wapo kule na inaweza ikapewa thamani kwa njia hiyo.
Tutakuja kuangalia nafasi sasa ya teknolojia katika ushairi wenu kama vijana washairi. Turudi hapa sasa katika mada ya msingi. Tunajua watu wanaweza wakasema kwamba ushairi ni sanaa, na kuna watu wanaamini kwamba sanaa ni karama inayotoka kwa Mola, au wengine wanaweza kusema mimi naweza nikajifunza tu sanaa. Kwenu ninyi imekaaje?
Kwa upande wetu sisi au nasema kwa upande, napenda kujisemea kwa upande wangu kwa sababu siwezi nikajua nafsi ya mwenzangu. Kwa upande wangu mimi
Ni kipaji tu au ulijifunza mahala?
Hapana, naweza kusema ni kipaji ambacho kila mtu anacho. Lakini si kila mtu ana uwezo wa kupresent kama mtu mwingine.
Ndio.
Kwa sababu sisi sote, si kila mtu ana confidence ya kusema nasema mbele za watu naongea kitu fulani. Kuna wapo watakao kuona unaongea cha maana, kuna wapo watakao kuona unaongea kitu cha upuuzi, yani ambacho hakina maana. Kwa upande wangu mimi ushairi kwa sasa hivi Una yani kwa ambao tunaweza kusema kwa sisi wa sasa hivi tunaofanya mashairi haya ya kisasa, wapo wale wengine walikuwa wamejificha, sasa hivi ndo tunawaona. Yani kuna watu ambao sisi tulikuwa tuwafahamu, lakini sasa hivi ndo tunawaona hivi, kumbe kulikuwa kuna mshairi fulani hivi, kumbe kuna majukwaa ya sehemu fulani. Hivyo ndo tunapenda na tulikuwa tunawishi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda na naweza kusema nakiheshimu sana.
Kwa hiyo ni kipaji ambacho unaona uko nacho.
Ni kipaji. Napenda kusikiliza maneno mazuri, napenda kauli nzuri, na hata kama si za kubembeleza, hata kama ni za kukaraisha, lakini zinafundisha, zinifundishe.
Ila zikufundisha. Kumbe kuna kauli za kukaraisha zinakufundisha.
Zipo.
Sipendi makruhu mimi. Muslim, kwako kipaji au ulijifunza pahala na mimi niende huko nikajifunze?
Haifai. Mimi ushairi sijajifunza, lakini ni kipaji. Lakini ushairi pia unaweza ukajifunza.
Okay.
Lakini mtu aliyejifunza ushairi na mtu ambaye ni amepewa karama na Mwenyezi Mungu ni tofauti. Mtu anayefanya ushairi kwa kujifunza atakuwa na mipaka, kuna vitu vingine hawezi
Hata nikienda Mombasa shekhe sikufikii.
kuviandika deep, hawezi. Kuna vitu aushi vile haviwezi, hawezi kuwa mshititi katika uandishi wa lugha adhimu kabisa hii.
Mshititi. Mambo haya.
Sasa nadhani pia kuna namna nzuri ya kujifunza, mtu anaweza kujifunza, lakini mshairi nadhani ni karama, kwa sababu vitu vingi unaweza kujifunza tu, lakini pia ni karama sana sana kwa upande wangu.
Sahihi. Kuna kitu kinanichanganya kidogo. Katika kufuatilia fuatilia kwangu, kuna tofauti kati ya mtu kuna mtu anayeghani na kuna mtu anayeandika, si ndio?
Ndio.
Anayeandika ndo mshairi, si ndio? Au yule anayeghani ndo anaitwa mshairi,
Pia yeye pia ni mshairi kwa sababu anafanya ushairi, lakini sio mwandishi wa ushairi.
pia naye ni mshairi, anafanya ushairi. Kumbe kuna mwandishi wa ushairi alafu kuna mghani wa ushairi, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwamba mimi naweza nikawa mghani na mshairi.
Vyote vinawezekana kama una huo ufundi wa lakini mtu akiwa anaghani au akiwa anafanya spoken word poetry au anaghani na kuandika pia anakuwa bora zaidi kuliko yule ambaye anaandika pekee au anayeghani pekee.
Itabidi nianze sasa na mimi. Au unasemaje leo?
Inshallah kama una nia basi kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana. Sawa. Tuzungumzie sasa ninyi kama washairi mnaokua, vitu gani ambavyo huwa mnavizingatia pale ambapo mnapoandika mashairi yenu?
Vitu ambavyo kwa upande wangu navyozingatia sana nikiwa nafanya naandika ni kuzingatia zile, sema kama ku preserve lugha ya Kiswahili, kwa sababu najitahidi sana kutokutumia maneno ya Kiingereza ama na hifadhi.
Kuhifadhi lugha yani.
Situmii maneno mengi sana ya lugha tofauti tofauti na Kiswahili, lakini pia kuna maneno yale ambayo watu wengi hawayafahamu ya Kiswahili. Sasa najaribu kuyatumia ili kuweza kuhifadhi lugha ya Kiswahili, kukuza ya kuhifadhi kule.
Kukuza msamiati wa lugha.
Lakini pia najaribu kuwasilisha hisia ambazo ama ujumbe ambao umejificha sana mtu paka au sio umejificha sana, ujumbe ambao unaweza ukawa na value kwake kutokana na namna anavyoupokea kwenye mada tofauti tofauti.
Kwa maana mimi katika hali yangu yoyote ile ninaweza nikaona unanihusu, yani ndio unachokimaanisha ama.
Ndio, yani moja kwa moja, yani ni kumlenga msomaji ama msikilizaji.
Bila shaka wanasema ni matumizi ya taswira au lugha ya picha, ndio hiyo taswira.
Taswira ya.
Safi, naweza nikawa. Kwako Bi Leila, unachokizingatia hasa katika utunzi wa ushairi wako?
Kwa upande wangu mimi kitu ambacho nazingatia, naweza kusema nazingatia hisia, kwa sababu mpaka mtu anaandika shairi, shairi linatokana na hisia za mtu. Ambavyo unajisikia ni kama kusema muda huu nimesimama najisikia furaha, natamani kuongea kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Basi kile kitu nitakiandika, nitazingatia kama kuna labda neno lolote lenye ukakasi, basi nitalitafutia neno la Kiswahili ambalo lina uwezo kulipresent kwa watu, wakalipokea. Wapo watakaoumiza kichwa sana kusema hivi maana hili neno ni nini? Kwa mtu ambaye anapenda kufuatilia na kujua maana ya neno, atafuatilia kusema hivi kumbe amezungumzia kitu fulani. Kumbe hili neno limesimama badala ya sentensi fulani au ukakasi wa neno fulani. Inakuwa kwa upande huo kwangu mimi iko hivyo.
Nilikutana siku moja na msamiati mmoja, nilikuwa nasoma ushairi wa mtu mmoja, simkumbuki vizuri. Nikakutana na msamiati akanambia, alikuwa anasema ule ubeti ulikuwa unasema kwamba nilienda niona Nilienda maskani nikakuta mambo yako sambe jambe. Nilitafuta ile neno sambe jambe mpaka nilivyokuja kulipata. Kumbe nikakuta sambe jambe ni hovyo hovyo.
Hatari.
Ovyo.
Shaghala bagala.
No, kuhifadhi lugha.
Nikapata na msamiati mwingine wa sambe jambe, yani kisawe kingine linaitwa msege mnege.
Ndio.
Kasema Kiswahili kweli lugha.
Shaghalabagha.
Shaghala bagala, yani vitu visivyoeleweka. Lugha inapendezesha vipi ushairi?
Kiswahili kimegawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Kuna baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanatumika zamani sana.
Kiswahili cha kale wanaita.
Kiswahili cha kale ni kwa sasa hivi naweza kusema kimepotea. Kwa hiyo sisi tunajaribu kukifufua kutumia yale maneno yaliyojificha zaidi, kuyafufua kwa sasa hivi ili watu wayakumbuke.
Mnapata wapi hayo maneno?
Maana tunajifunza, lakini pia katika maisha ya kawaida.
Katika maisha pia ya kawaida ni maneno ambayo tunatamani kujua, ni uweze kumwambia mtu acha kufanya ujinga, lakini lile neno ujinga utatafuta katika maneno ya yale ya Kiswahili au katika kamusi ya Kiswahili, kile Kiswahili cha kale, ili uliwasilishe sasa lile neno mtu akuelewe.
Kiswahili kale. Mnaweza yani hiko ile lugha mnayoitumia kwenye ushairi ile unaweza ukaitumia kwenye mazungumzo yako mimi na wewe
Na kama ni mtu ambaye unakipenda Kiswahili, basi ninaweza nikaongea na wewe
na tukaelewana vizuri.
na tukaelewana vizuri. Yani kukaa kuna mtu wa pembeni akiwepo ambaye si mwelewa Kiswahili vizuri, au mtu ambaye anaongea tu Kiswahili lakini si Mswahili halisi.
Na wewe pia unaweza kuzungumza. Yaani kwamba mnaweza kwamba washairi sasa mmekutana, mnaweza mkazungumza lugha yenu.
Tunaweza ndio kuzungumza. Tunaweza tukazungumza ndio.
Hebu zungumzeni lugha yenu tusielewe kitu hapa, tuondoke patupu kabisa yani.
Hakika. Ah, sawa.
Yani sasa ndo nawapa labda hali sasa au mandhari. Kuna mandhari katika ushairi Nataka niwape mandhari alafu nyinyi mzungumze, mimi nisielewe.
Ndio mandhari ya mada.
Mimi si mshairi.
Sawa.
Kuelewa utaelewa.
Naweza nikaondoka, lakini naweza nikaondoka, ila kuna vitu vitanichanganya, si ndivyo?
Sawa.
Sawa, labda tupo kwenye mandhari. Wewe umetoka umeenda sehemu ya ufukweni kwa ajili ya kubarizi wanasema, si ndio?
Yeah. Ndio.
Umeona? Ukamkuta Leilat amepata sonona, wanasema labda anasonona naye anatiririka machozi. Sasa unataka kujua kitu gani kilichomsibu huyu.
Anafaidika.
Nataka sasa umuulize sasa hivi mimi ni dodose lakini nisielewe.
Sawa. Sawa.
Ndio umemkuta sasa Bi Leilat amepata sonona hapo.
Sawa. Unajua wakati napitapita katika safari zangu nikaona Banati ameghafilika huyu nyonda. Ni wewe?
Ni mimi ambaye nimeketi chini nikiwa nimekumbwa na jahazi kubwa lililosheheni watu wa aina tofauti tofauti.
Hilo jahazi mimi nilitabaruku, nikahifadhi hazina na mshititi, nikaweka umeme na luku. Naweza kusema niliona kama maiti, kumbe ni binti. Dhahir shahiri nikajizatiti, nikasema acha niwe fundi mshititi, nikakufuata niweze kukupa kijiti uingie uwanjani kulisakata.
Dhahiri shahiri, Ukajidhatiti.
Na dhahir hakika.
Safi kabisa, safi kabisa. Utajuaje kama hadhira yako imeridhika na ushairi wako? Vitu gani ambavyo wewe Bi Leila tu ukitoa ushairi wako unajua kabisa kwamba la, hadhira yangu imekongeka, nyoyo zao zimesafishika kwa nanili, kwa ushairi wangu.
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kile ambacho nakuwa nakiwasilisha kwa watu, naangalia kwanza labda kwa sasa hivi watu wamefocus na kitu gani kwanza. Labda kama ni kazi, utazungumzia swala la kazi, yani utarepresent kazi fulani.
Ndio.
Lakini katika kurepresent ile kazi, unajua kabisa nitatumia neno fulani na fulani, nikiliongea mtu fulani ataongeza, mbona kama ananisema mimi ndo nimetoka kupitia kitu hichi kazini, nimefanya hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo ambavyo nimemsikiza, at least ameongea kitu ambacho kimenigusa, naweza nikasema Amenigusa pale pale, yani pale pale ndo kwenye
Kwa unaangalia jamii yako inakumbana na nini?
hisia Inakumbana na nini, hisia zipi ambazo mtu anakuwa anapitia kwa wakati ule. Yeah.
Ndio, naam.
Wewe utajuaje mimi bwana, mimi nasikiliza sana mashairi yako.
Shukran sana.
Mimi siwezi kujifunga funga kwamba unajua mimi nasikiliza sana na huwa Natumia walau dakika zangu hata 30 40 bila kujijua kama nasikiliza, japo narudiaga.
Shukran. Shukran ni baraka kubwa sana kwangu. Ndio. Sawa, unasikiza yapi haya ya mada gani? Maana mimi naandika mashairi.
Nasikilizaga vingi sana. Kuna moja ulikuwa ukitembea katika mandhari ya chuo kikuu pale, ilikuwa ni yale. Kuna lingine ulikuwa kwa ukizungumza naelewa, lakini naona kabisa mbona haya kama yanaenda upande mwingine
Kwa nini? Huko achana lako hakufai. Kwa njia
Lakini nasikiliza. Unajuaje sasa mimi kama mimi nimekongeka na nafsi?
Shukrani sana, ni baraka. Mimi nadhani ni vile ile reaction, na ile reaction inakuja kwanza ili kupata ile attention ya hadhira. Nadhani ni namna ambavyo unawasilisha ule ujumbe wako. Nadhani kuna maneno fulani fulani ukiyasema, ile wanavyo shout ndivyo ambavyo nadhani hapa hadhira yangu kweli nadhani pia hata kwenye mada ambazo watu wengi huwa wana hizo shouts kwenye mada za mapenzi na ndoa na vitu kama hivyo. Lakini kuna hivi kwenye mada ya, kwa sababu ni kitu ambacho kinamgusa kila mtu.
Yanatutesa sana, yanatutesa.
Kwenye mada zingine hizi ukianza kuzungumzia mambo ya ajira, kifo, hapo kweli itabidi utumie nguvu sana kutengeneza taswira za hali ya juu ili kuweza kuwafanya wale hadhira waweze kukupa support.
Waweze kukuelewa.
Ndio.
Sahihi sana. Nadhani ushairi upo na utaendelea kuwepo.
Ndio.
Lakini mabadiliko yanatokea kila siku. Na hiki tunatamani kukijua kwenu ninyi washairi, hasa washairi wa mashairi ya kisasa au washairi wa sasa, kwa sababu kuna mtu ni wa sasa lakini anatunga tu mashairi yake ya kimapokeo vizuri tu. Tunataka tutambue kwamba ninyi mabadiliko haya yaliyokuwepo ni fursa kwenu, kwa maana ukuaji wa teknolojia, utandawazi uliokuwepo ni fursa kwenu, au kuna namna fulani ndio yanachagiza kuwarudisha nyuma katika ukuaji wa ushairi wa Kiswahili?
Ukuaji wa teknolojia na mitandao ya kijamii ni fursa kubwa sana kwa washairi wale ambao huenda wakafanya jitihada. Kuna washairi wengi sana wanafanya ushairi, lakini wengi wao, unajua washairi ni watu wa hisia sana. Mtu anaweza kawa anafanya ushairi lakini anaandika anasoma mwenyewe. Kwa sababu sasa hiyo inakuwa changamoto kwa washairi wengi kusambaza kazi zao kwenye digital platforms kama hizo tunazoziona, ziko streaming platform nyingi kama Audiomack, Spotify, Boomplay na YouTube Music na vitu kama hivyo. Hata hizi mitandao mingine ya kijamii. Imekuwa ni fursa kubwa sana. Kwa mfano kwa upande wangu natumia sana hii mitandao kuweza kuwasilisha ushairi katika namna tofauti. Watu wengi sana katika kizazi hiki hawapendi kusoma na hawapendi vitu virefu. Sasa najaribu kuweka mfumo ambao utawarahisishia wenyewe kupata kile ambacho niko nacho na kuwafikishia ujumbe kwa njia rahisi sana na ya kuburudisha. Hata kama kitu kinahuzunisha ama kinaelimisha, sasa iwe katika njia ambayo inaweza kumburudisha, kwa sababu sasa hivi vitu ni vingi sana, kila sekunde huko kwenye mitandao vitu vinapakiwa kila siku. Sasa ili mtu kukupa airtime ndio ni mengi sana, Ili kushindana na wale watu wengine maudhui ya aina nyingine, unabidi utumie hiyo nguvu kubwa sana ya kuweza kuwafikia kwa njia hiyo.
Mamilioni ya maudhui kila muda yanapakiwa. Ile tu wewe mitandao inakunufaisha?
Ndio, kwa upande wangu mimi inanufaisha kwa sababu kwanza ni kitu ambacho kimenipa fursa ya kusema nawasilisha kile ambacho najisikia, lakini naangalia nakiwasilishaje, watu wanakipokeaje. Kama alivyosema Muslim, sasa hivi wengi hawapendi kusoma, mtu atataka asikilize. Kwa hiyo mtu ile akisikia hata kama yuko mbali, labda ni mtu jirani yake yuko busy na simu, labda amesikiliza kitu fulani, na yeye atakuwa ni ile shauku ya kusema nilikusikia unasikiza kitu fulani, ulikuwa unamsikiliza nani? Nilikuwa namsikiliza mtu fulani. Atamsearch kwenye mtandao, atamwangalia, atamsikiliza. Kama anakopo hajaelewa vizuri, basi kuna hizi nini maneno ambayo anakuwa anapita katika video yake, labda Au katika kile ambacho anakuwa anakizungumza. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mtu kukuelewa. Tofauti akae uanze kumwambia kuna story sijui ya kusoma. Akae atakaa chini utamwona yuko busy sana, sema yeye anafanya nini, kitu gani cha maana anaangalia kwenye simu, kumbe anasoma. Lakini kwa mtu naona kumsikiliza mtu ni kwepesi sana, kwa sababu mtu anakuwa anapokea ujumbe haraka tofauti na yule ambaye anakuwa anasoma.
Unaweza ukapokea huku unaendelea na mambo yako.
Yani unaweza kupokea huku unaendelea na shughuli zingine.
Sahihi. Una mitandao kama mnavyosema ni fursa. Unajua kila mtu anakuwa na mitazamo tofauti. Sijajua, mtaniambia, nataka nizungumzie wewe ni mshairi wa kiume, wewe ni mshairi wa kike. Hadhira yenu inawapokea vipi katika mitandao ya kijamii? Kama mtoto wa kike, kama binti, hadhira yako inakupokea vipi?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kuna hadhira tofauti kwa jinsi ambavyo mtu anakuwa anakupokea. Kuna watu wazima ambao watakupokea vizuri na wataelewa kipi unakiongea.
Unakiongea.
Alafu kuna wale ambao wataona huyu ameshashindikana, Anafanya uhuni, amekosa kazi ya kufanya, ameona mtandaoni ndio sehemu ya kufanya upumbavu wake, ujinga wake.
Anafanya uhuni.
Yaani mtu anakuwa anakujaji kwa namna tofauti ambavyo anajisikia yeye.
Ushakutana na hali hiyo?
Nishakutana na
Yani kwamba ukaona, unajua kuna ile mtu ana aidha ni kwa kucomment au ni mtu unayefahamiana naye anakwambia kabisa kitu kama hicho.
Ndio, yupo kwa mtu, kwa upande wa familia naweza kusema ni watu wa kwanza, kwa sababu wenyewe ndo wameona wanafanya nini. Kwambia hivi sasa hivi huna kazi ya kufanya, umeanza kuongea ujinga na upuuzi huko mtandaoni, si ndio? Ni mwachana na hiyo kazi unayofanya au hicho unachokifanya, tafuta kitu kingine cha kufanya. Naambia sawa. Lakini akisha kaa chini akaelewa, hivi kumbe anazungumzia kitu fulani. Anahitaji labda support muda mwingine, kwa sababu asilimia kubwa tunahitaji support ya wazazi. Watoto wa karibu ndio support kubwa sana. Kwa hiyo kwa wazazi wetu inabidi tuwaaminishe au tuwafanye wawe namba moja kutupa support ili watu wengine pia watupokee vizuri. Kwenye upande wa comment ni wengi ambao mtu anakukosoa, naona wewe huna nguvu. Kuna comment sasa hivi inatambaa sana mtandaoni. Nakwambia huna nguvu, sijui ni ya kulima, sijui rudi shamba ukalime. Hiyo kauli Uvivu wa kulima.
Uvivu wa kulima.
Hiyo kauli ni inaweza kusema kwa mtu ambaye ni mwepesi wa hasira ataijibu.
Naambia pale kilimo changu ndo hichi.
Unakuona?
Watu wa maneno.
Muslim, wewe upande wa hadhira yako hasa ya mtandaoni na kupokea vipi? Na je, ilikuwa rahisi kwa watu wako wa karibu kuamini na kuelewa kwamba mimi nafanya ushairi?
Ya ndio, mi hadhira yangu kwa kweli inanipokea vizuri kwa sababu mi katika
Au hadhira yako wengi mabanati?
Mabanati wapo lakini sio vitu vyangu.
Sawa, sawa, sawa.
Hadhira wote marika, watu wa aina zote.
Sawa, sawa.
Lakini mi najaribu sana kufanya ushairi uweze kuwafikia katika namna nzuri na safi isiyokuwa na makanganyiko ya yoyote yale.
Isiyokuwa na mkanganyiko.
Yeah, sasa najaribu pia kuchuja. Unajua kuna vitu unaweza ukaviongea havipendezi. Hasa kwenye mashairi haya yanahusu mambo ya ndoa na vitu kama hivyo. Kuna namna najaribu kuchuja, kuweka maneno ambayo yana staha, hata zile editing pia, ukihariri zile video, zile sounds, vitu kama hivyo najaribu kuweka zenye hadhi ili kuweza kuweka kitu ambacho kina ustaarabu. Unajua vitu hivi vinadumu, nitakufa, vitu vitabaki. Sasa je, kitabaki kitu gani? Najaribu sasa kuweka katika namna hiyo. So hadhira inanipokea kwa vizuri sana. Lakini pia wapo wananikosoa, wanaoniambia kwamba nifanye kitu fulani, wananirekebisha, wananishauri. Ya, najifunza kadri siku zinavyozidi kwenda. Ndio.
Mshairi gani ambaye wewe hapa Tanzania anakuvutia, hata nje ya Tanzania? Mshairi gani wa Uswahili wa Kiswahili ambaye ulikuwa ukimwangalia akikuvutia na ukatamani labda ufanye hata kama hujatamani kufanya kama chake, lakini alikuwa chachu au mpaka sasa ni chachu ya wewe kuendelea kufanya ushairi, unaona kabisa anatamani nifike pale?
Nadhani pia mshairi ambaye nimekuwa nikimfuatilia na nadhani huenda msimfahamu sana, ila anaitwa Abu Thaqib.
Abu Thaqib.
Yeah, ni mshairi wa Kiswahili. Lakini yeye alikuwa anaandika sana ushairi wa dini na vitu kama hivyo. Ni mshairi kutoka Arusha kule na Lakini pia anafuatilia washairi wengi sana ikiwemo Mr Romantic, kama alivyo jina lake lilivyokaa Mr Romantic maana yake, ila mimi sijabezi sana kwenye mambo ya romantic, najifunza tu kuji baadhi ya vitu.
Kutoka Arusha. Yule anaandika mashairi, yule anaandika mashairi ya ku
Ndio.
Bi Leila tuwe nani alikuvutia?
Kwa upande wangu mtu wa kwanza ambaye aliniinspire mpaka kuingia katika ushairi ni Mr. Romantic, lakini pia Fumau.
Fumau, Fumau ushairi.
Yeah. Ndio. Nilikuwa napenda jinsi anavyoghani vile.
Alikuwa.
Ukimsikiza, lakini mtu namba moja ambaye naweza kusema mashairi yake yani nilisema kabisa siku ikibahatika kuonana naye basi nitamwambia ninamfuatilia kuliko yeye anavyojijua. Ni Mr. Romantic.
Mr. Romantic.
Nilikuwa napenda sana kumsikiliza.
Sahihi. Tunaweza tukasema kwamba ushairi ni hazina ambayo yenyewe imesalia kuwepo. Watanzania, watu wa Afrika Mashariki, lakini pia wakazi wa pwani ya Afrika Mashariki watakienzi Kiswahili kupitia ushairi kwa miaka mingi, kwa karne kenda kenda ambazo zimepita. Ushairi umebeba hazina nyingi sana. Ushairi umebeba ujumbe mkubwa sana. Ushairi umebeba taswira tofauti tofauti, lakini pia ushairi umebeba maana halisi ya maisha ya mwanadamu. Niko na Muslim Salum pamoja na Bi Leilat, tunaendelea kuangalia ni kwa namna gani ushairi wa Kiswahili nchini Tanzania, hasa kwao washairi chipukizi ulivyo, na je, mitandao ya kijamii inachangia vipi katika kukua kwa ushairi wa Kiswahili? Kuna majukwaa ambayo mbalimbali yanaanzishwa, kuna tuzo zinazoandaliwa kuhusiana na fasihi ya lugha ya Kiswahili. Ninyi washairi, nafasi yenu iko vipi katika hayo majukwaa? Je, unaona kwamba watu wenye mamlaka ya kutunza hizi fasihi za lugha ya Kiswahili, hapa tunazungumzia kama vile taasisi za elimu kama TATAKI, Baraza la Kiswahili la Taifa, lakini pia kuna jukwaa naona limeanza linaitwa Jukwaa la Fasihi, bila kusahau ya Kiswahili, si ndio?
Hakika.
Nalo kama yale yana nyie ule ukubwa ama ile hadhi ya kazi yenu mnaipata wapi hasa kama washairi?
Nadhani kama nilivyosema mwanzo, mitandao inasaidia sana kutupa hadhi ama nafasi fulani katika jamii, lakini pia kuna vitu tunajifunza na tunapokea ushauri na elimu mbalimbali namna ya kufanya ushairi kutoka katika taasisi hizi za serikali za sanaa, mfano BAKITA, lakini pia BASATA. Hata sisi tunafanya kwenye jukwaa la inaitwa Tulivu Poetry.
BASATA.
Hata tulipokuwa tunafanya zile performance kila mwezi, tunafanya shows kila mwezi, huwa tunapata support kutoka BASATA pamoja na BAKITA kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nadhani hizi taasisi zina mchango mkubwa sana kwenye kupreserve ushairi, lakini mfano Taasisi ya Elimu Tanzania inafanya kila mwaka tuzo za ushairi. Nadhani pia hata mshindi huwa anapewa milioni 10 kwenye ushairi, riwaya na tamthilia na hadithi za watoto.
Tamthilia.
Nadhani ni njia nzuri zaidi ya kuweza kukuza na kuwathamini washairi wa chipukizi nchini.
Bi Leila, tunaonaje mchango wa hizi taasisi za utunzaji wa lugha ya Kiswahili?
Kwa hizi taasisi ambazo zipo au sisi tunaweza kusema tumezaliwa tumezikuta, zinatusaidia sana kwa sababu zenyewe zinakuza Kiswahili. Zinakuzaje Kiswahili kwa njia tofauti tofauti. Sisi tumechagua kukikuza Kiswahili kwa njia ya ushairi. Wapo ambao wanakikuza Kiswahili kwa njia labda ya uandishi, kuandika. Unakuta mtu labda ni mtunzi wa vitabu vingi, ukisoma kitabu chake unavutiwa, yeye ameandika kitu fulani. Kwa hiyo zinatusaidia kurekebisha baadhi ya maneno, pia zinatumika pia mtaani kwa sababu huwezi kuongea Kiswahili kama hujui kimetokea wapi au hujui chimbuko ya hicho Kiswahili kimetokea wapi mpaka mtu kukiongea.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo inatusaidia sana sisi kupresent kwa mtu au kufikisha ujumbe mahali fulani.
Sawa. Bila shaka una mashairi mengi sana ambayo aidha umeandika au umeyaghani.
Sio mengi sana, ni machache.
Mangapi kwa kukadiria hivi?
Haifiki hata 10, lakini yapo ambayo tumeandika bado sijaanza kuya represent au sijaanza kuya perform sehemu tofauti.
Kwa hata moja huja? Hatuwezi kupata hata moja hapo tukalisikia, mtazamaji aka
Kwa upande wangu mimi mashairi ambayo naweza kusema ninayafanya, nafanya mashairi ya upande wa Upande wa mapenzi ni naandika mashairi tofauti tofauti, si ya mapenzi peke yake, lakini kwa sasa hivi naweza kusema nimebase kwenye hayo sana.
Japo hata moja tusikie na sisi, huenda tukashawishika bwana huko.
Haifai.
Haifai, haipendezi kumshawishi mtu
Haipendezi. Sio kumshawishi katika namna gani?
katika ushairi. Kwani nia subiri.
Nia ni nini? Hatma hiyo.
Mi nachoelewa kwamba nie mpaka mkiandika shairi maana yake mnataka kuna kitu ambacho mnataka jamii ikipokee, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Ndio mnataka sasa jamii ipokee iko kitu.
Labda kushawishi kujiajiri, kufanya biashara, vitu kama hivyo.
Labda hata sawa, labda kama analo pia.
Ndio.
Labda Bwana Muslim upande wa biashara huko.
Muslim tuanze
Mambo ya biashara
Masuala ya biashara.
kama unalo shairi la biashara, shairi lolote au basi nisiwafunge, kama una shairi lolote ambalo tunaweza tukalisikia kidogo.
au lolote. Sawa, sawa. Mimi na mashairi mengi sana.
Kidogo tu.
Mada yoyote ama
Yoyote ile ambayo wewe unalo tu, yani sikufungi.
Kifo. Mimi napendekeza kifo kwa sababu ni shairi ambalo nalipenda kutoka kwako.
kifo.
Yeah.
Kumbe hadi una shairi unalolipenda kwake.
Na shairi la kifo na harusi, si ni ndoa ile?
Yeah. Basi nitafanya
Yeah, ni mashairi ambayo
Lolote lile.
yote kwa ajili yake.
napenda kutoka kwako.
Nikianza na shairi langu ile linaitwa Wapo Wapi.
Wapo wapi?
Wapo wapi vipenzi vya watu walio mashuhuri? Wapo wapi wafalme na malikia kwenye kasri? Haya maneno huyasema kila siku washairi, na mimi leo na kariri tena na kariri. Kwa Allah wewe mdhaifu zaidi ya chembe ya hardal, kiumbe msumbufu Mola kakujaza akili, majumba, ghorofa, vifaa viloghali umetengeneza kwa kipawa chake Jalali. Mwanzo ulikuwa majimaji haujulikani na umma, ukiwa maji hatujui kama utatoka salama, ukawa kipande cha nyama, maiti dhaifu huwezi hata kukaa wala kusimama. Kalamu yangu hii wino haina, bali machozi yasiyo na rangi hayawezi kueleza kwa mapana. Roho yangu siku yatetemeka kwa niliyoyafanya mchana. Ewe ndugu yangu fanya toba, mwanadama, maisha dunia ni mafupi sana.
Sawa kaka. Fanya toba bwana, maisha ya dunia ni mafupi sana.
Sawa, lakini pia aliposema shairi la harusi, na huenda siku nikioa nitalighani.
Utaliimba hili.
Unajua kwenye lugha ya Kiswahili wanasema kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwenye lugha ya ushairi, lugha aush, siku nikiwa naoa nitasema kwamba mbele ya Habibat ya Alazizi nitasema kwamba niliwaamrisha wahandisi wa Firauni wanakshi jina lako kwenye kila piramidi, maana watakaokuja kwenye siku ya harusi utawakonga za ufuadi. Mimi nitacheka na kuterema, maana nitaitimiza ahadi, kwa sababu siku ya harusi wewe ngozi yako itatamalaki vitu vya dhahabu, hina za Uturuki, abaya za Dubai na Ugiriki zitaipamba ngozi yako mahabubu.
Mashaallah.
Mie mshairi nitalinakshi jina lako kwenye mie mshairi nitalinakshi jina lako kwenye wino wa dhahabu katika maktaba za Kiarabu, maana hata wanafalsafa watamithilisha huba letu na tarihi na hadithi ya pendo letu kwenye vyao vitabu. Unajua, kwa sababu mimi sikuwa na elimu yoyote, japo nikajitahidi niwe bayani, nikazunguka kote ulimwenguni ughaibuni, nikajifunza ushairi na kunena, nikusifu wewe ayani ayuni, maana tangu tu nilivyokuona huenda ningalikuwa muhuni, kwa sababu uzuri wako ulinishika ukaniteka, nikaghafilika, nikafika katika pwani ya Afrika Mashariki na mambo yangu yakatiki.
Mashaallah. Naam, mashaallah.
Unajua vile kwako sikatiki, dhahir shahir, wewe ndiye ushairi kutoka moyoni, na kalamu yangu nitapoishika basi itaonesha mambo yote wazi wazi.
Bi harusi atalia sana.
Hatari.
Na bwana. Hongera sana kaka.
Shukrani sana.
Kweli iko kipaji iko. Ukikurupuka huko unaweza ukaaibika bwana.
Hakika.
Unaweza ukaaibika bwana. Mimi niliandikaga shairi moja hivi, lilikuwa linaitwa Safari ni ngumu.
Ndio. Na tusikie shairi lako.
Safari ni ngumu, safari ni ngumu.
Tukusikilize.
Mimi nitalighani kisha nyinyi mtaniambia mmeelewa nini.
Ndio. Sawa.
Roho itauma sana pale tutapotengana, sababu tulishibana, hakika tulifaana. Mapacha tusofanana, bali tuloshikamana. Safari yetu ni ngumu, yahitaji vumilio, na popote uendako Allah we njia yako, na uache miondoko ya wale wanakoroko, maana hapa sio huko, usijepata shituko.
Mashallah.
Safari yetu ni ngumu, yahitaji vumilio. Ile shairi la Kitanda cha Kamba lilinivutia sana, nikasema kama naweza nikaandika, kaniambia naweza, ndo akaanza kunifundisha kuandika mashairi, lakini nikajifunza kuandika mashairi japo si kwa level hizo kubwa sana.
Hapana.
Labda tumalize tu kwa uchache. Mnajiona wapi ninyi kama washairi wachanga na malengo yenu ninyi ni yapi katika sekta hii ama sanaa hii ya ushairi?
Tunajitazamia mbali zaidi, lakini kitu cha kwanza kabla ya kujitazamia mbali, tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe pale mahali ambapo tunatamani au tunawish kuwa mahali fulani siku moja, na sisi tusimame sehemu nzuri, sehemu ile ambayo tulikuwa tunasema Allah tujalie. Maana cha kwanza tunamtanguza Mwenyezi Mungu katika kila kitu ambacho tunafanya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu sana sana. Yaani tunafanya ibada sehemu tofauti, tuko radhi sisi kufanya chochote mbele ya Allah ili mradi tufike pale mahali ambapo tunaamini tutafika. Kwa hiyo tunaamini katika ibada na katika dua pia. Tunajitazamia sehemu ya mbali kwa malengo, si hata kama hatutokuwa wakubwa sana au maarufu kivile, lakini kile tunachokifanya tunatamani kifike mbali zaidi ya hapa ambapo kipo.
Mwaliko kwenye majukwaa ya ushairi Lamu, Mombasa
Tofauti
Ndio.
huko.
tofauti, iwe ndani na nje pia. Tunatamani hivyo.
Muslim.
Nadhani kwa upande wangu najiona na fursa kubwa sana katika kizazi hiki ambacho kuna fursa nyingi sana za kuweza kuwa mkubwa katika tasnia hii kwa sababu ya fursa zilizopo. Na nadhani pia ushairi ni moja ya vitu ambavyo watu wengi sana hawafanyi. Ni wako watu ushairi wachache, ni wachache sana, tofauti na ukiangalia katika tasnia zingine watu ni wengi. Nadhani pia ni fursa hii kutumia kujipenyeza hapo ili kuweza kuwa mmoja wa watu ambao wanaweza kuweka hazina kubwa kwenye tasnia hii ya ushairi nchini. Ndio.
Sasa mimi nimefarijika sana kuwa nanyi katika siku hii ya leo.
Ndio.
Tumekuwa tuna mazungumzo mazuri sana kuhusiana na kumbe tunatakiwa tusikie shairi hapa.
Ndio, lakini sijasikia shairi kutoka. Ndio, tupate clip moja pale.
Nilikuwa nishasahau. Alikuwa anatusahaulisha hapa.
Hapana, sijasahau
Tukimbia.
Tupe kitu chochote.
kitu chochote.
Wewe utatufungia kipindi kwa msikilizaji, kwa mtazamaji.
Okay. Shairi langu mimi linaitwa Wakikuuliza.
Wakiniuliza nitawajibu nini mie?
Yeah. Wakikuuliza we ni nani kwangu, waambie you are my number one. Mja pekee uliyeshushiwa hurulaini duniani. Waambie we ni mlinzi wa huu moyo uliowahi kujeruhiwa. We ni mpishi usiye mchoyo nami chakula kilicho tayari kuliwa. Waambie mi ni nyuki nilindaye buyu la asali. Mwanafunzi mtiifu mtawala wako nimejuzu, tuifanye mahafali. Na wakizidi kukuchimba zaidi, kujua kuwa una date na nani, waambie una date na mtoto mbichi mbichi au unatoka na mtoto mbichi mbichi. Maana sio unajua kupika tu, bali natendea haki mapishi.
Naomba nimjibu. Kumradhi.
Mjibu, unataka umjibu?
Ndio.
Jibu nini?
Wakiniuliza
Wakikuuliza.
mimi nitawajibu yeye udhuru wake umehifadhiwa kwenye mabohari na madhohari, unanyanyua uchumi wa serikali. Ukisimama kwenye mlima utamuona kwa mbali, anatokea vile alivyonawiri. Yeye uzuri wake hauna mithili, sio kwenye riwaya, tenzi ama ushairi, hauwezi kumwelezea hata ukae ukae ukikariri. Uzuri wake hauna mfano katika hii dunia. Yeye ndiye ukitembea basi harufu yake utaisikia, utashangaa vile miti na mimea inavyomsifia, utashangaa vile ndege wakiselelea upepo na kuweza kumsimulia katika tasnia hii ya mapenzi, na vile wahandisi mbalimbali watamenzi, lakini pia wanafalsafa wataandika tenzi ili kuweza kumsifia wangu mpenzi la azizi.
Unamjibu? Kajua muda naye anarudisha dongo bwana. Muslim Salum na Bi Leila, tunashukuru sana, nimefarijika sana na mimi kiukweli, mimi ni mdau wenu mkubwa sana ushairi, na
Shukran sana.
Shukran sana.
nadhani na haja sasa tuangalie sasa, mimi kama mdau wa ushairi na ninyi itabidi tuangalie sasa ni namna gani tutakavyoweza kuikuza hii sanaa ya ushairi, kwa
Naam.
Inshallah.
sababu ushairi ni ajira pia. Kuna mtu anaweza asielewe, lakini ushairi ni ajira.
Shairi ni fursa. Najua kuna mtu anaweza kakaa kaona tunaweza tukakemea wizi kwenye ushairi, tunaweza tukahamasisha kilimo cha kisasa kwenye ushairi.
Hakika.
Tunaweza tukahamasisha tukapinga ukeketaji kwa kutumia ushairi. Tunaweza tukapinga ndoa za utotoni kwa kutumia ushairi,
Mauaji, vitu kama hivyo.
Mauaji tunaweza tukapinga ushairi.
Chuki, husda na vitu mbalimbali.
Kwa hiyo nadhani ushairi ni kitu ambacho tunaweza tukakiamsha kama sanaa zingine zinavyopatiwa nafasi, na sisi washairi basi tunaweza tukapatiwa nafasi pia siku moja. Na kama alivyosema, nadhani mmoja wenu alisema kwamba kuna wengine wanafanya lakini hawana juhudi.
Ndio,
Kwa juhudi zitahitajika kweli kweli mradi tuweze kufika kwa kule ambapo tunapohitaji.
kubwa sana,
Mimi nawatakia kila la kheri, tutaendelea kushirikiana kwa pamoja, na mkiwa mna kazi zenu, mna jambo lenu mnataka kulifanya, basi tunawakaribisha sana, karibuni sana.
Shukrani sana Dost Media.
na Mola awabariki sana. Nilikuwa na Muslim Salum pamoja na Bilelat, ambapo tuliangazia kwa pamoja kuhusiana na sanaa ya ushairi wa Kiswahili hapa nchini Tanzania, lakini pia nafasi ya mitandao ya kijamii katika ulimwengu huu wa utandawazi katika kuhakikisha kwamba ushairi unakuwa na kupatiwa hadhi ile ambayo inafaa. Kwa hakika ushairi ni turathi ya lugha, ushairi ni hazina ya lugha, ushairi ni mbeleko ya lugha ya Kiswahili, lugha aushi, lugha mufti. Mimi ni Nyamguma Mahmud, nyuma ya kamera yuko Eze Films. Hii ni Dost Media.